Naam, hawa ni malegend wa Young Africans, ni watu ambao of course wamepigania Young Africans kwa muda mrefu sana, na this time around anazungumza juu ya kile ambacho kinaendelea kwa upande wa Yanga. Ni kitu gani hasa ambacho kinaendelea? Ni kuhakikisha Young Africans ina mpango wa kuzindua kitabu kipya. Young Africans ina mpango wa kuzindua kitabu kipya, na ni kitu ambacho kinafanyika hapa, na nini hasa mtazamo na maoni ya malegend wa klabu hii ambayo wameitumikia kwa muda mrefu kwa mafanikio makubwa. Ni kuambie tu ya kwamba kupitia rais wa Young Africans Engineer Hersi Said aliwataka malegend nao watoe maoni yao na kile ambacho nakifahamu kabla ya kitabu hicho kuandaliwa na historia kubwa ambazo zimezungumzwa kwa malegend hao zipo katika kitabu, na ni kitu kikubwa kiasi gani ama ni kitu kizuri kiasi gani so far. Of course kila mmoja anatamani kutambua ndani nini hasa kilichopo ndani. Historia yetu, klabu yetu ni title ama kichwa cha kitabu hicho kinazungumzia kuhusiana na historia pana yenye of course giza na mwanga wa Young Africans, ikielezea waasisi wengi ambao wamefanya kazi ya kuipush Yanga, kuipigania Yanga, wamefanya kazi nzito kwelikweli kuhakikisha kila kitu kinakuwa vizuri. As I speak to you now, na muona hapo huyu ni legend aliyefanya makubwa katika miaka ya 1980 hadi 1990 akitumikia Young Africans kwa mafanikio makubwa kwelikweli akiupiga.